Ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe, kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Umeelewa philosophy?
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine?
Champion, umezungumza mwanzo hapa ukizungumza ukasema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo kadhaa hapa katikati, lakini bado watu makini kama Ken, watu kama Kajala Zabaradi wamekuwa pamoja na wewe. Kwa mazingira ya kupitia kwenye hiyo hali, boxing Tanzania unaionaje?
Nafikiri ni upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumeikuta boxing ikiwa kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo. Sawa bwana. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho wa boxing.
Na kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye boxing, anatajwa Hassan Mwakinyo. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati ni bondia kama wewe kudai namna ambavyo unataka haki yako. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wa kupigania uhai wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Kwenye hilo no comment. Lakini mimi naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Champezi, pambano lako la Zanzibar ulimaliza kwa TKO ya saba, raundi ya saba. La Masaki ulimaliza raundi ya tatu. Watanzania wengi sasa hivi wakiona bondia wao Tanzania anacheza na bondia kutoka nje huwa wanasimama na kitu kimoja kwamba Tanzania ashinde, lakini ushindi unakuwa unawanyima furaha kutokana kuwa na nafasi ya kumaliza fight mapema sana, watu wa enjoy. Pengine kuelekea kwenye hii fight tutegemee kupata burudani ya raundi nyingi ama ndio desturi yako ilivyo?
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana, na ugumu wa boxing maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa tu mechi ikawa imemalizika. Kwa hivyo atakapokuja yule bondia siku hiyo, ningependa waandishi wote muwe airport, mumpokee, alafu mumsomee dua, mumuase akaze, kwa sababu hata na mimi sitaki waache, lakini wanashindwa kuvumilia kulingana na wanavyovipitia wakati na nimekasirika. Umeelewa? Kwa hiyo sitegemei mtu aache, lakini maumivu wanayopitia ndo wanafanya wasiendelee kwa wastamilivu. Kwa hiyo na mimi natamani pia kama waandishi muwekeze nguvu kubwa, mumuase bwana kaza at least round ya 10, kwa sababu na yeye kaja anatafuta maisha, sifikiri kama amekuja ili awe daraja mimi nifike mahali.
Maswali mawili ya mwisho.
Mimi swali inaenda kwa kocha Mo.
Wewe umeshauliza kama matatu bro. Ngoja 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 tupate mtu ambaye hajaongea kidogo. Brother.
Vipi champion?
Poa.
Bwana, na maswali mawili kwako na kwa Tony.
Naomba utaje jina na media pia ili tuwafahamu.
Mimi naitwa Somba, natoka Dar 24 Media. Umeelewa? Fight yako ya mwisho kulikuwa na kuchelewa kuingizwa kwa matokeo kwenye box yetu, na tunafahamu kwa taratibu zetu, sijui mataifa mengine wenye mamlaka tofauti.
Swali matatu hayo.
Kwa upande wangu mimi, unajua mtu anapooa, anapokabidhiwa mke kwa sisi Waislamu na shekhe, anaambiwa kuna kuoana, kuna kukaa kwa heri, na kama ikitokea mtaachana, maanake sio kitu kinachoombwa wakati wa. Kwa hiyo swali lako linaelezea jambo ambalo hakuna mtu anayetamani litokee. Kwa hiyo unanipa utayari juu ya kitu ambacho kama ikitokea niwe nimejiandaa vipi katika sura ambayo sitamani kitokee. Unaelewa? Kwa hiyo sitamani kwamba nimeingia kwenye ndoa nakabidhiwa mke alafu nifikirie nikimwacha nimwache katika staili gani. Mambo yanapoharibika watu hawategemei, yanatokea tu, ni mipango ya Mungu na watu wanajifunza kulingana na makosa. Kwa hiyo sifikiri kama inaweza kutokea tena kwa sababu hiyo sio reputation yangu.
Na kuhusiana na swala la muda, watu wakae tayari, wataona wapi au itakuwa live?
Tuko kwenye maongezi, fight itakuwa live. Itakuwa live. Tuko kwenye maongezi na timu yangu. Nafikiri wakati ambao tutaleta taarifa rasmi za opponent kutoka huko na linki zitaonyeshwa za kuona hilo pambano linaonekana vipi. Yes. Pia mwe mnachimba hivi vitu, mwe mnajua vina maana gani. Uwekezaji sio mdogo. Mapromota wengine wanajinasibu tu kufanya vitu alafu Vinawaishia njiani, wanatafuta excuse kututia ubaya, lakini hawasemi kama hawawezi kumiliki title. Sio kama kumiliki mkanda wa suruali. Wadhamini waje, hela imtoshi mtu. Bakhresa tajiri kafanikiwa sana, lakini sasa hivi auza ukwaju. Umeelewa bwana? Kwa maana yake nini? Hela zitoshi mtu. Kwa hivyo wadhamini waje, milango iko wazi, tuendelee kufanya kazi.
Right.
Asante.
Sawa.
Gamboni.
Unachezea
Kocha amejibu, amesema amekujibu, amesema tutaenda nayo sawa.
Tutapata taratibu
Sikasema ndio alichosema mwanzo.
wanavyotaka.
Tubaki hapo. Asante.
Tutaenda nao sawa, wala haina shida.
Kama kuna maswali mengine ya media tutawasiliana.
Mengine, karibu mdada. Naam. Dola 200,000. Tunaweza tukampunguzia hata ikawa dola 189 tunacheza naye. Kwa hiyo atafute promoter
Haya.
Alafu kitu kimoja jamani, yani mkihitajiwa hizo hela kwenye boxing msione ni hela nyingi, ni hela ndogo, ni kwa sababu uwekezaji wetu huku ni mbovu, watu hawana kitu, umeelewa?
alete. Ni hela ndogo. Ni mdogo.
Lakini hiyo dola 100,000, dola 200,000 hela ndogo. Mimi nishakataa hizo ofa zaidi ya mara tatu, umeelewa? Nataka nipigane na mtu, nimpige mtu dunia isisimkwe. So unapigana sehemu Manyara ya Uingereza.
Kuna jambo moja labda niwawekee sawa waandishi kwamba kuna mtu alinipigia simu anasema anamtaka Tony Rashid acheze naye. Akasema kwamba sisi tutaje. Kawaida katika ngumi za kulipwa, wewe ukitokea unamtaka mtu fulani, wewe ndio unataja kwamba tunamtaka mtu fulani tucheze naye, tuna bei hii hapa. Alafu ile bei inaletwa mezani kwetu kwa maandishi, sio kwa maneno ya kwenye mitandao. Tukishapata lile jambo na sisi tunawajibu nyinyi. Kwa hiyo wewe ukinitaka mimi kwa sababu wewe una shida na mimi, mimi nasema ninachokitaka. Kwa hiyo nikishasema ninachokitaka, wewe usiende kwa yule bwana anaogopa mechi ndio maana kataja hela nyingi. Hapana. Canelo alikuwa anatakiwa apigane na David Benavidez. David Benavidez akawa anataka hela ndogo kucheza na Canelo. Canelo alipoenda kuambiwa akasema kwa anayecheza naye alikuwa analipwa dola milioni 2. Alipoambiwa abadilishiwe acheze na David Benavidez akasema anataka dola milioni 700. Kwa hiyo ndio unakuja kugundua kwamba ngumi ni biashara. Kwa hiyo kama unaweza ukafika target za watu ambazo wanazitaka, uweka mezani watu wacheze. Kama una uhakika ufiki, nyamaza kimya, usiongee ongee sana kama mtoto wa kike.
Alafu hiyo ya kutaka kuonekana huogopi ndio inafanya maboksa leo hawana kitu, kwa sababu mtu thamani yake inakuwa kubwa, lakini asionekane muoga mbele za watu, anapigana kufurahisha mashabiki.
Niko hivyo.
Mimi nataka mashabiki wa fly, mashabiki wa fly. Kinachotokea watu hawana kitu sasa hivi, umeelewa? Tuwape raha tu watu. Wape raha vipi wakati mimi naumia?
Haya, asanteni jamani.